Kidogo haijamalizika, ila tarehe 18, tarehe 18 viti vya uwanja wa Mkapa vinakwenda kuteketea. Naomba wale wanaohusika na idara za ulinzi wa uwanja wa Taifa siku hiyo, askari wawe wengi ili walinde amani, kwa sababu hawa jamaa tabia yao wanang'oa viti na sisi tunawafunga si chini ya goli 3 Simba.
Kikubwa ndio hiko. Mimi amani ndio naitaka mimi.
Simba umenionea mwisho wa msimu FA, ila mmekwisha.
Kikubwa kwa mashabiki tu amani. Yaani amani ndio kikubwa.
Ehe, amani amani. Wewe mwenyewe hapa ni Simba, mbona tunaongea nawe vizuri?
Ya. Na mimi nashukuru.
Hauna matusi, unakubali, unaangalia mpira.
Rafiki yetu, mtani mwenzetu, rafiki yetu, mtani mwenzetu.
Tusitukanane. Apigwi huyu hapa ni mshabiki wa Simba.
Mtu
Yaani huyu apigwi, apigwi.
Mpira ni urafiki.
anayepigwa ni kauli.
Mpira ni urafiki.
Anayepigwa ni kauli.
Wewe ukija kwenye mechi ya Yanga ukiniita mimi jina la ajabu, unapigwa.
Angalia vizuri safi.
Lakini wewe tumekupiga. Wewe si shabiki wa Simba?
Hamjanipiga. Ya, sawa.
Bwana Sekeli, inakuwaje kwanza?
Oktoba tumezindua namna hii jamani, Oktoba 2020. Kwa hiyo niwaambie jamani, hii ndo mwezi wetu tumeuanza design hii. Kwa hiyo yoyote tunakutana naye kwenye mwezi kama huu, mwezi wa 10, ajiandae, ajiandae. Hapa ndo tumeanza sisi. Oktoba ndo tumezindua kwa design hii. Password ndo tumezindua. Tulianza na draw, tuna goli moja, sasa hivi mnaelewa tatu. Tatu. Naona no, niongeze sauti. Tatu. Naona bwana. Kwa hiyo tunazidi kupanda. Mimi yani basi tu jamani, kwa sababu tayari ni sheria za nchi au za FIFA kwamba tushiriki mashindano ya timu ya taifa kwamba friend matches ziwepo. Lakini ingekuwa uwezo wangu mimi wangetuacha kidogo. Angetuacha kidogo tucheze tena mechi moja tena tu ya ligi ili tuoneshe tuna jambo gani tarehe 18. Hapa nadhani maswali tena hakuna kusema goli moja moja sio nini, nadhani sasa hivi hakuna, mmemaliza. Kwa hiyo issue nyingine tuzungumze issue nyingine, lakini hata 18 tumemaliza hapa. Haya magoli yanayopatikana hapa leo ndio tarehe 18.
Unazungumza kwamba labda ingepatikana mechi hapa katikati, na maana mtoki graph kutoka goli 3 mpande zaidi, ili mnapokaribia tarehe 18 pengine ziwe nyingi zaidi.
Yaani kama unacheza unachola ujue, yani lazima unapanda juu. Tumeanzia chini. Ligi inaanza chini. Sasa hivi tuko mbali, yani tuko mbali, wale wanajua tuko mbali, tuko wapi sasa hizi. Kwa hiyo tarehe 18 paka ingetuta tarehe 18 tumecheza mechi nyingine katikati. Kwa hiyo kiama kwa inaenda kutokea. Kwa sababu tulikuwa tuna mpango anayekuja tupige 5. Sasa wewe kama utapiga 5 anayekuja tarehe 18, kwa sababu kocha wetu ameshaona mapungufu ya timu yetu yako wapi na amefanyia kazi. Mmeona wenyewe kipindi cha kwanza kilikuwaje? Alianza na wachezaji wa aina gani? Akaona mbinu za jamaa wana 1 2 3, akaingiza wachezaji wazoefu wenye kiwango kizuri, amefanya kitu. Alafu niwaombe kidogo waandishi wa habari na wachambuzi wa soka Tanzania, tunapokuwa tunataka kwenye michezo yetu, tunapotaka kumzungumzia Carlinhos, mimi naomba tuwe tunamzungumzia kipindi cha michezo upande wa kimataifa. Mnapokuwa mnaongea masuala labda ya La Liga huko, umeona mpo Uingereza, yani hapo Carlinhos ndio mwekeni, tunazungumza Carlinhos. Lakini kipindi kama hiki eti mnazungumzia tu Mtibwa, su Simba, nawaomba msimsimdanishe na chochote Carlinhos. Carlinhos sio wa hapa. Tumelazimisha tu kwa sababu sisi tayari tuna uwezo. Tumemlazimisha kumleta Tanzania kucheza ligi yetu kwa sababu ndio sheria. Sisi tulikuwa tunaweza kusema vitu kama TFF kutokana na uwezo wetu, wachezaji wetu, kiwango chao, tusishiriki ligi hii. Tulikuwa tunaweza kusema hivyo, lakini kwa sababu ndio sheria, kwa tunashiriki ligi hii. Lakini naomba Carlinhos msimzungumzie kwenye ligi hii hapa. Naomba tuzungumzie kipindi cha kimataifa. Hapo tu ndio mtatufurahisha wana Yanga.